Mafunzo haya kuwe ni fursa ya kujiajiri na kuajiriwa sehemu mbalimbali kama vile makampuni ya kiserikali pamoja na watu binafsi. Na hapa nitoe wito pia, yako makampuni ya ulinzi yanayoajiri watu hawajapitia mafunzo kama haya na hata Jkt hawajapitia. Na kamati ya usalama, tunakumbuka siku ya uchaguzi tulipita sehemu pia tukakuta mtu ambaye haeleweki eleweki. Kwa hiyo niagize pia kuanzia leo tuendelee kufanya ukaguzi makampuni yote ya ulinzi wanaoajiriwa kufanya kazi wao waliopitia mafunzo ya jeshi la hakiba. Kama hajapitia watolewe haraka ili wapatikane hao ambao tayari wapo. Najua mwaka jana wakati tunafunga mafunzo kama haya pale manispaa, miezi mitatu minne kabla tulitoa nafasi katika makampuni hayo, tukasema kwa sababu wanao watu hawajapitia mafunzo wawapeleke wakahitimu mafunzo ili waendelee kufanya kazi kwao. Ziko kampuni ambazo zilipeleka watu wakahitimu mafunzo yale wakaendelea kuwa watumishi wao. Sasa tumetulia siku nyingi hatujafanya ukaguzi. Kwa hiyo kuanzia leo tufanye ukaguzi kwenye makampuni yote yanayofanya kazi ya ulinzi kwenye wilaya yetu ya Bukoba, kwa maana ya mjini na vijijini. Kwa hiyo yote ambaye hajapitia mafunzo watolewe nafasi hizo, wapatiwe ambao tayari wamepata mafunzo kama hawa.
Kwa jina naitwa Elizeus Alphonce Daniel Mwanika Abasi, ni mkazi wa Kemondo, mkoa wa Kagera, tarafa Katerero, kata Kemondo. Kwanza kabisa nashukuru serikali kwa kutuletea mafunzo ya jeshi la akiba hapa hapa Kemondo, uwanja wa Mbembe, shule ya msingi. Serikali tunaishukuru sana. Lakini pia tunachokiomba kwa serikali, tunaiomba ushirikiano baina ya jeshi la akiba pamoja na vyombo vya polisi, vyombo vinginevyo vilivyopo vya serikali viweze kutupa ushirikiano baina ya jeshi la akiba na wao pia. Na kingine ambacho tunakiomba serikalini, tunaomba ajira, tuweze kupewa ajira, maana MG wengi wanamaliza mafunzo wanarudi mtaani wanaanza kuzurura bila kazi yoyote. Kwa hiyo tunaliomba hilo.
Askari wa jeshi la akiba tunazo changamoto mbalimbali kama ilivyozoeleka ukosefu wa ajira. Hivyo tunakuomba pindi fursa zipatikanapo uwe unatukumbuka kama ulivyo kumbuka kutusaidia kushiriki kulinda Mwenge wa Uhuru 2024. Pia kutokuwepo ushirikiano mzuri kati ya wizara, vyombo vya ulinzi na usalama na askari wa jeshi la akiba. Hivyo tunakuomba utokapo hapa uongee na wizara hiyo, kwa sababu na sisi ni sehemu hiyo ya ulinzi na usalama wa raia na nchi yetu.
Naitwa MG Alex Mgisha Vedasto, natokea kijiji la Gati, kata Kemondo, tarafa Katerero.
Kitu gani unaenda kukisaidia jamii?
Kitu ambacho mimi naenda kusaidia jamii inayonizunguka ni usalama. Kitu cha kwanza usalama, alafu nidhamu iwe juu. Alafu kitu kingine ambacho mimi na idea kwa vijana wenzangu, na tena natamani sana vijana tuhamasike, tusiingie kwenye mambo ya bangi, ya tusiharibike. Njoo tupige mazoezi. Mazoezi ni kitu safi, tena ni mazoezi ya kawaida sana, na alafu na mazoezi nayapenda sana.
Mafunzo haya ni kuwafanya vijana kuwa wakakamavu na kuwaweka katika hali ya utayari katika ulinzi wa nchi yao, kuwa wazalendo, kuwaondoa vijana katika tabia zisizofaa, kuwajengea uwezo wa kujiajiri wenyewe, kupata fursa mbalimbali za ajira katika makampuni mbalimbali na kadhalika. Tatu, muda wa kozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya awali yalianza tarehe 27 Mei 2024 yakiwa na vijana wa jinsia ya kiume 72 na ke 10, lakini mpaka kufikia leo hii wanafunzi waliomaliza walio hapa mbele yako ni jumla askari wa kiume 68, jumla ni 68, askari wa kiume 61 na jinsia ya kike